Ila Dani sasa hivi stress hauna eh?
Sina stress.
Hapa katikati hapa alikuwa hapa katikati ndugu yangu bado kidogo nimchukue
Siwezi kuwa na stress sasa hivi
Mambo
nimfungie ndani.
tena.
mengi, mambo mengi.
Sina stress.
Okay.
Unajua
Mm.
Hapo kuna kipindi unapita.
bora usiwe na jina utaishi vizuri sana. Watu wanakuona, jamani, si ndio huyu jamani, ndio huyu. Ah, sio yeye bwana, ndio huyu huyu. Unatembea barabarani yani hata mia huna, unasema ya basi nikisema niombe ama sio huyu mtu tena kachanganyikiwa.
Eh, eh. Mm. Mm.
Lakini kwa sisi sasa ambao tuko rohoni tukiingia kwenye maombi, mimi sina mashaka, sijapotea kwenye game, nina kazi hits, hata nikikusikilizisha utaelewa tu kwamba huyu hata hii nikiachia saa hizi inanirudisha.
Ndio. Eh. Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Lakini tunachokiangalia sio tu kukubalika, tunaangalia na je, nina Mungu bado yule aliyenitoa toka mwanzo?
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa mfano hapa Jose, mimi ningekuwa sasa hivi nimeimba Bongo Flava, maana mimi mpaka Wasafi walinitaka, ningehama sasa kwa sababu nataka maslahi, ningeenda.
Mm. Mm.
Usingenichukulia vizuri yani kama vile ambavyo tumekubaliana toka mwanzo.
Yeah, sure.
Mm.
Kweli kabisa.
Nakumbuka tulikuwa tunaomba tunafanya, lakini nilisema bora nife njaa kwa muda nionekane chizi, lakini kuna kitu nakitengeneza.
Ah.
Saizi cha muda mrefu ni bora kuchelewa ila ufike ukiwa huko una majeraha.
Ambacho kitakuwa cha muda mrefu. Lakini Dani, ile albamu ya Ibada Njema Inaanzia Nyumbani ilikulipa.
Hapana, wewe umesema, mimi sijalipwa.
Ah.
Na kama ningelipwa nisingekuwa hapa nilipo leo.
Mm. Na hamna namna yoyote ya kuna story ambazo tunazisikia.
Kuna story nyingine kabisa mbona tunazozisikia na wewe. Ni kwamba ile albamu Dani aliuzaga milioni 15 sijui.
Niliuza. Wanasema niliuza.
Ndio.
Hapana, mimi sijauza. Nina license ya ile kazi na copyright.
Alafu sijui akachanganyikiwa. Wewe sio uliniambia.
Hapana, unajua nini? Nisikie, sikia Jose. Unasikia Princess Queen.
Ehe, ehe, ehe.
Hivi unapokuwa unafanya kazi na watu wasiojitambua,
Ndio.
Eh.
matokeo yake huwa yana affect psychologically.
Yeah, sure.
Tunapoishi sisi ni binadamu na tuna matarajio ya kitu tunachokifanya.
Mm.
That's why unapofanya kazi contract na mtu yoyote, lazima kwanza ujue background yake, ujue kazi yangu ya Ibada Njema.
Ni kweli.
Mimi nimefanya kazi ile niko darasa la 6, Ibada Njema.
Nakumbuka.
Na sikuwa na future kwamba nitakuja kuwa na kitu na mimi kupitia kazi yangu, hapana. So nilikuwa naamini kwamba nikimaliza form 4 mbele huko nitakuja niachie kazi, lakini kwa misingi. Sasa angalia management. Management inataka tufanye kazi. Mimi niko darasani.